Ndugu na jamaa mliopo hapa, naomba sana tushirikiane kumwombea huyu mama yetu Pudensiana aliyeaga dunia apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia. Nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Toka vilindi ninakulilia, Ee Bwana, uisikie sauti yangu, sikiliza sauti ya dua zangu. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Kama wewe hujahesabu maovu, kama usingerehemu, kati yetu sote nani angesimama? Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Kwako msamaha ni mwingi, na neema zote na fadhili. Kwako Bwana ukombozi wazidi. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. Ee Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako mama yetu Pudensiana. Tunakuomba pia uwatazame hawa watumishi wako wanaoomboleza, uwape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Utujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yetu yatafutwa. Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba
na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tuombe. Ee Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Pudensiana uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, Anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Tunaomba vijana tuweze kuja kutoa mwili wa marehemu nje eneo la kuanza ibada ya misa.
Mama Pudensiana alizaliwa mwaka 1956 katika kijiji cha Maringitini, Marangu, Olele. Sakramenti. Mama Pudensiana alipata sakramenti ya ubatizo mwaka 1957 katika kanisa la Mtakatifu Josefu, parokia ya Mashati. Mnamo mwaka 1966 alipata komunyo ya kwanza katika kanisa hilo la Mtakatifu Josefu, parokia ya Mashati. Na mwaka 1967 alipata sakramenti ya kipaimara. Kazi. Mama Pudensiana Pius Ngeleshi alijihusisha na shughuli za kilimo na ufugaji. Ndoa. Mama Pudensiana alifunga ndoa takatifu tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 1983 katika parokia ya Mtakatifu Joseph Mashati. Uzao. Mama Pudensiana alibahatika kupata watoto 7 ambapo wa kike ni 5 na wawili ni wa kiume. Watoto walioko hai ni watoto wawili wa kiume na watoto 4 wa kike, kwani mtoto mmoja wa kike alishatangulia mbele za haki. Hivyo Mama Pudensiana ameacha watoto 6 na wajukuu 8. Ugonjwa. Mama Pudensiana alikuwa akisumbuliwa na miguu pamoja na kifua kuanzia mwaka 2020 na alitibiwa katika hospitali mbalimbali ikiwemo Kirongo, Karume, Huruma, Mteri, Mawenzi, Ngoyoni, Bomang'ombe na Mbeya. Shukrani. Tunatoa shukrani za dhati kwa madaktari wa hospitali zote kwa jitihada zao za kupambana ili kuokoa uhai wa mama yetu. Aidha, tunatoa shukrani za kipekee kwa Baba Padre pamoja na mapadre wote na masista walioshiriki katika ibada hii. Tunawashukuru wote waliotoa michango mbalimbali Iliyosaidia katika shughuli nzima ya kumhifadhi mama yetu. Tunashukuru ndugu jamaa na marafiki na wageni mbalimbali mlioacha shughuli zenu na kuja kuungana nasi katika kumsindikiza mama yetu. Sisi kama familia tunashukuru wanaukoo na jumuiya kwa ushirikiano wenu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.